Kwetu. Mioyo yetu,
Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutafua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutafua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Bwana ni asante kwa sababu utatembea nasi, tafuna mapato yetu yote ili wewe uinuliwe juu ya maisha yetu na ili wewe ukatukuzwe juu ya maisha yetu.
Amen.
Yes, Lord.
Yes.
Mfalme wa ajabu, tunainua neno lako
Yes.
Amen.
sababu hiyo ndio inaishi milele.
Yes.
Yes.
Tunainua neno lako kwa sababu ndio itadumu milele.
Yes. Yes.
Amen.
Tunainua neno lako ni kwa sababu ndiko liko hai.
Yes.
Amen.
Mfalme wa rehema, tusaidie kufua mapato zetu
Yes.
Yes.
ili wewe utakaswe ndani ya mioyo zetu.
Yes.
Amen.
Mioyo zetu twaleta mbele zako Bwana,
Ndio Bwana.
Amen.
ukatulinda, ukatuhifadhi, ukatuongoza.
Yes.
Yes.
Makosa yote ambayo tumefanya yaweza ikazuia Bwana wa mbinguni ukasikia kilio chetu wala maombi yetu Bwana, tuomba ukatusamehea na ukatuosha kwa damu ya Yesu.
Yes, Lord. Yes. Tusamehe Bwana.
Yes.
Yes, Lord.
Tunapoendelea na ibada Baba, tutakualika na wale waliofika tuwaweka mkononi mwako,
Yes.
Amen.
walio mbali mkononi mwako, na wote
Ndio Bwana.
Amen.
Yes, Lord.
wanaotusikiza mkononi mwako.
Yes.
Amen.
Anza nasi ukamaliza nasi kwa
Yes.
Yes.
ajili ya utukufu wako. Mfalme wa rehema, ni asante kwa hii neno, kapokea heshima na utukufu kwa kurudia.
Yes.
Kwa jina la Yesu aliye tena Mwokozi, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen and amen. Naomba tusemezane neno la Bwana na nikushike ugeni wewe unayetusikiza ukiwa mbali, ukiwa karibu. Naomba tusemezane neno la Bwana katika kitabu moja cha Malaki. Malaki 3 mstari wake ni verse number 16. Naomba nisomewe Malaki 3 mstari wake ni verse number 16. Ninaamini ya kwamba hiyo neno itakuwa faida juu yako na juu ya uzao wa tumbo lako na juu ya maisha yako, na ni vizuri tunapolisoma iwe na baraka, iwe na amani, iwe na furaha. Na unaposoma hii neno jaribu kulisikiza na kuifuatilia, na pia ukisikiza hii neno jaribu kusubscribe, then kulike na then kucomment, ili neno la Bwana liwe inaingia wakati kila wakati kwa simu lako. Na kama ungetaka kukuja huduma ya hii kanisa, kuja siku ambayo ni ya Tuesday ama ukuje siku ambayo ni ya Thursday, na huduma hatulipishagi mtu, huwa unakuja kuona mchungaji na then kukuja ni bure, kuna kitu utakapolipishwa, fare tu yako, na utumie neno la Bwana vile inaposema usiende nyumba la Bwana mkono mtupu. Na ukitaka ukuja, piga simu, namba yetu ya simu ili utakapopiga ambayo itakusaidia. Nilisema wakati mwingine na pia nitairudia namba ya simu utapokuja huduma upige ili uweze kutenga time ama uweze kuongea na mchungaji ni ili muweze kusemezana masaa ili ambao utakuja, na kupanga masaa bado ni bure, kupanga bado time ni bure, kubuku mchungaji bado ni bure, hakuna kitu chochote mtakapolipishwa, sababu tunatumia wadi inayesema tumepewa bure nasi tupeane bure, na kwa sababu tulishapewa neno la Bwana bure, nasi tuko tayari kupeana bure neno la namba ya simu utakapopiga ukiwa na hitaji yoyote ni 0792 31 38 39, 0792 31 38 39. Naomba nisomewe kitabu cha Bwana, kitabu cha Malaki 3 verse number 16. Tafadhali naomba nisomewe.
Malaki mlango wa 3 mstari wa 16.
Ndipo wale waliomcha Bwana
Ndipo wale waliomcha Bwana
walisemezana wao kwa wao,
wakasemezana hao kwa hao,
naye Bwana akalisikiza,
naye Bwana akalisikiza, akasikia,
akasikia, na kitabu cha ukumbusho
na kitabu cha ukumbusho
kikaandikwa mbele zake
kikaandikwa mbele zake
kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Naomba kusemesana na wewe unayenisikiza kwa njia ambapo ni ya ufupi sana, na kwa njia ambapo nitamalizia kwa ufupi, kwa sababu maandiko inasema vizuri kwamba kwa hao waliyemcha Bwana, walioshikana kwa lengo moja, walioshikana kwa nia moja, wakimwita Bwana ama wakiomba Bwana, ama kusudi yao ni kutafuta uso wa Bwana, ama nia yao ni kutafuta uso wa Bwana, nia yao ni kunyenyekea ndani ya miguu ya Kristo Yesu, nia yao ni kupiga magoti wakiomba Bwana. Maandiko inasema vizuri, kwa hao waliosemesana, hao kwa hao waliosemesana wakitafuta uso wa Bwana, yani nia yao ilikuwa ni kumuona Bwana, nia yao ilikuwa ni kumuomba Bwana, na nia yao ilikuwa ni kutafuta huyu Mungu, na nia yao ilikuwa ni nia njema. Unajua kuna watu wanayekutana mahali kwa nia mbaya. Kuna watu wanayekutana mahali wakipanga mipango ambayo ni ya mashaitani. Kuna watu wanayekutana mahali wakipanga mipango ambayo ni mipango ya kuharibu. Kuna watu na watu wengi majority, watu wengi majority huwa wanakutana mikutano ya kupanga mambo mabaya. Lakini hawa maandiko inasema vizuri, nia yao walikutana wakipanga mipango ya kutafuta uso wa Mungu. Walikutana wakipanga mipango ambapo ni ya kuweza kunyenyekea ndani ya miguu ya Bwana. Walikutana lengo lao ikiwa ni kuuliza watazungumziwa na Mungu namna gani. Walikutana wakiulizana, sisi tutaweza kuomba Mungu tusikie ananenaga aje. Nia yao ilikuwa nia mzuri. Heri wamama wale wanayekutana mahali, heri wazee wale wanayekutana mahali, heri wanarika wale wanayekutana mahali, heri wana vijana wale wanayekutana mahali, nia yao ikiwa ni kutafuta uso wa Bwana. Heri wewe ambapo unakutana, unachukua wakati wako wa kusemezana neno la Bwana, ama unakutana wakati wako, unachukua wakati wako wa kulilia Bwana, kuliko wewe unayekutana kwa masengenyo, kuliko unayekutana kwa mambo itakayokusaidia, kuliko unayekutana kwa mambo ambayo ni bure, kuliko wewe unayekutana kwa mambo ambapo haitakumbukwa kwa dunia itakayokuja, kwa mambo mambo unayokutana nayo haitakumbukwa kwa uzima wa milele. Unajua hao walipokutana walisemezana mambo mazuri, na ndio maana waliposemezana mambo mazuri Bwana akatega sikio. Tuelewane? Unajua kama walikuwa wanasemezana mambo mabaya, Bwana hangetega sikio. Sababu wanasemezana mambo mazuri, Bwana akatega sikio yake kusikiza yale mambo wanayoongea. Aliposikia ni mambo ya dhamana sana, aliposikia ni watu wanayewaza mawazo mazuri, aliposikia ni familia inayowaza mawazo mazuri. Familia mingi inakutana ikiwa na mushene, familia mingi inakutana ikiwa na mambo ambayo si mazuri. Watu wanakutana kwa sababu ya mambo mabaya sana kuliko mazuri. Jitenge kwa mambo mabaya. Heri kukutana na watu wanayefanya mambo mazuri. Heri kukutana na watu wanayefikiria kumsifu Bwana. Heri kukutana na watu wanayefikiria kwenda kutafuta uso wa Bwana mlimani. Heri kukutana na watu wanayetafikiria kwenda kusema wacha tukafunge siku moja, wacha tukaende fasting one day, tukasikia vile Bwana atasema. Mtu akisikia fasting anahama kanisani, anasema hatakuja. Heri mtu yule anayekubali kwenda fasting. Kuna watu wanatoroka fasting, wakisikia fasting wanahama kanisa, hawataki pastor, hawataki madhabahu, wanahama siku ya fasting, wanaweza kuona kuja kanisani, wanajifanya wajui mlango ya kanisa. Na mambo zingine lazima uende fasting ili uweze kutolewa katika ile vifungo, ama katika ile mashetani, ama katika kudelifiwa, ama katika ile generation. Lazima uchukue hatua.
Hao walikuwa wanasemezana maneno magani? Walikuwa wanasemezana maneno kama hayo. Walikuwa wanasemezana maneno ya kwenda fasting. Walikuwa wanasemezana maneno mazuri, maneno ya kukaribia uso wa Bwana. Na maneno ya kukaribia uso wa Bwana ni mambo kama hayo. Maneno ya kukaribia uso wa Bwana ni kusoma Bible. Wacha kusomewa Bible. Chukua Bible yako mwenyewe, soma Bible. Soma maandiko ya Bwana. Nunua Bible, weka kwa nyumba, nunua Bible, soma Bible, omba usiku, omba mchana, omba wakati wote, semesaneni mambo ya Bwana na mtaweza kukua watu ambao wako karibu na Bwana. Maandiko inasema vizuri, nikimalizia, wakati waliposemezana maneno ya Bwana, Bwana akaona hiyo maneno wanasemezana ni mazuri sana, akaamua kitu moja, haya mambo kwa sababu ni mazuri, akaita kitabu cha kumbukumbu. Nataka hapo ndio iko. Na akaita kitabu ya kumbukumbu, akasema nileteeni. Unajua Bwana atumanga malaika, akatuma malaika, akaambia malaika sasa niletee kitabu cha ukumbusho. Akaletewa kitabu cha ukumbusho, akaandika mahali pale ati kuna watu wanasemezana mambo mazuri katika taifa la Kenya, kuna watu wanasemezana mambo ya kutafuta uso wangu. Akanakili mahali pale, akaandika kitabu cha kumbukumbu. We my sister, we my brother, unayenisikiza, kuna mahali umesemezana maneno la Mungu mzuri, kitabu cha kumbukumbu kikatolewa kwa ajili yako, kikaandikwa mahali, huyu ni mtumishi wa Bwana aliyesemezana mambo mazuri. Umejai msifu Bwana, kitabu cha kumbukumbu kikatolewa. Umejai toa ushuhuda, kitabu cha kumbukumbu kikatolewa, kikaandikwa mahali, kikanakiliwa kwa sababu ya vile ulivyotenda kitendo mzuri. Umejai simama na mchungaji, umejai simama na madhabahu, umejai simama na kanisa la Bwana, ili Bwana akatoa kitabu ya kumbukumbu akaandika, akasema nimeona mtu aliyesimama na pasta, aliyesimama na apostle, nikaandika kitabu cha kumbukumbu kwa ajili ya familia hiyo yake. Maandiko yanasema vizuri, kitabu cha kumbukumbu kikatolewa, kikaweza kunakiliwa yale mambo. Lakini kabla Bwana atoe kitabu cha kumbukumbu, kwanza alisikiza maongeo. Haya maongeo ndio password. Haya maongeo ndio password ya kufungua kitabu cha kumbukumbu mahali kimefungiwa, ya kufungua kitabu cha kumbukumbu mahali kimefungiwa. Kama haya maongeo ni mabaya, haiwezi ikafungua kitabu cha kumbukumbu mahali Yesu aliyeiweka. Kwa hiyo kitabu ya kumbukumbu lazima kiko na password. Lazima kiko na password ya mahali kinafungiwa. Na hii maongeo yako ndio itakayotuma password ya kitabu iweze kutolewa password, ikafunguliwa, na kalamu yake iko na password. Ile kalamu ikatolewa. Na ndio maana ukaangalia kwa Bible, kitabu cha kumbukumbu, wale watu wametolewa, ikaweza kuandikwa, waweza hesabika, sababu maongeo yako na maneno yako, kutembea kwako, kufaa kwako, hakuwezi kukafungua. Hakuwezi. Jiulize wewe unayesikiza, ama kutembea kwako, ama kusimama kwako, ama vile unapoishi, yale matendo lako yaweza ikafungua password ya kitabu cha kumbukumbu. Bwana akaandika na akanakili kwamba haya mambo ni mambo mazuri, na akatoa kitabu ya kumbukumbu akaandika. Jiulize tu my sister na my brother, jiulize tu, sababu wewe ndio unajijua, wewe ndio unayejifahamu, wewe ndio unayejielewa, na urudi ujiulize mara ngapi umesimama mpaka na kanisa la Bwana, umesimama mpaka na madhabahu ya Bwana, ili Bwana na yeye akaandika kwa kitabu ya kumbukumbu ya kwamba kuna mtumishi aliyesimama na madhabahu, aliyesimama na kanisa, ikaandikwa, ikanakiliwa mahali. Na ujue jambo lingine, ikinakiliwa mahali inasaidia generation to generation katika maisha yako. Ikinakiliwa mahali, hiyo ni kitabu kile kinatolewa kumbukumbu. Dolari, unapoenda kutoa dolari, inaandikwa mahali, inatolewa generation to generation.
Inatolewa generation to generation, sababu ni doa. Usifikirie Mungu hana mpangilio, ako na kitabu ya kumbukumbu, inatolewa generation to generation. Wajiona sisi wachungaji huwa tunahubiri kama hatutahubiri kesho. Huwa tunatangaza neno la Bwana bila kujua kanisa iko na watu wangapi. Ili kitabu ya kumbukumbu itakapoandikwa itasaidia mtoto wa mtoto wa mtoto wetu. Hata kama sisi hatupandagi tukafuna, sisi tunapanda hata watoto wetu wakafuna. Unapanda neno la Bwana, unafanya kazi ya Bwana ukiwa na nia kwamba hata si lazima wewe ufune, watoto wajukuu wako waweza wakaifuna, naye ndio waifune. Lazima upendeze Bwana. Kitabu ya kumbukumbu ikatolewa wakati generation yako itakuwa na shida. Kitabu ya kumbukumbu ikitolewa, utakumbuka kulikuwa na mama mmoja ambapo alikuwa anatafuta uso wa Bwana. Tunaona mama mmoja ambao kitabu ilinakiliwa, ambapo anaitwa Hana. Tunaona mama mwingine ambapo anaitwa Tabitha, kazi yake ni kushonea watu manguo. Kitabu yake ikakumbukwa, akanakiliwa Tabitha kwa sababu ya kushona manguo, mageneration yake ikasaidika. Tenda kazi ya Bwana, tenda kazi ya Bwana bila kunungunika, bila masengenyo, bila mambo mengi. Tafuta uso wa Bwana, jitahidi kutafuta uso wa Bwana katika njia ya bidii, katika njia ambapo ni ya kujitolea katika nyumba la Bwana, na ujue ya kwamba kile unapopanda uzao wako utavuna. Panda matunda mazuri ili uzao wako ukavuna. Mungu amani awabariki na awatende mema. Mnaposikiza hiyo neno, fuateni hayo maandiko la Bwana na itaweza kuwasaidia. Sababu Mungu ako hai na pia anaweza. Baba, ni asante kwa neno lako. Wote wanaposikiza uwape neema na kibali. Tusaidie mfalme wa mbinguni kukupendeza na kufanya yaliyo mema machoni pako. Asante wa maisha sababu umetosha. Wote wanaposikiza neno hili mpe ufahamu na kuelewa. Utukufu kurudie. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Mungu amani awabariki na watende mema. Thank you.